Hiki ni kile ambacho kinaendelea kwenye vita vya Iran, Israeli na Marekani, na zipo taarifa ambazo zimethibitishwa na Iran juu ya kifo cha moja ya afisa wa usalama anaitwa Ali Larijani. Iran imethibitisha kifo cha afisa mwandamizi wa usalama Ali Larijani saa chache baada ya Israeli kusema imemuua mkuu huyo wa usalama wa Iran kwenye shambulizi la anga huko Teheran. Shirika la habari la Fars lenye mafungamano na kikosi cha ulinzi wa mapinduzi limetangaza kuhusu kifo chake na kusema ameuawa kama shahidi. Larijani alihudumu kama mshauri wa karibu wa kiongozi mkuu Ayatollah Ali Khamenei aliyeuawa katika shambulizi la anga Februari 28, siku ambayo vita vya Marekani na Israeli dhidi ya Iran vilipozuka. Teherani pia imethibitisha kifo cha kamanda wa vikosi vya usaidizi vya Basij, Brigadier Jenerali Gholam Reza Suleiman. Shirika la habari la Fars lilichapisha taarifa kifo chake, ambapo kikosi cha walinzi wa mapinduzi walimpongeza kwa ushahidi wake wa heshima, huku kikisema wapiganaji wa Basij kamwe hawataacha kulipa kisasi cha kifo cha kiongozi huyo. Vilevile, Rais wa Marekani Donald Trump amesema jumuiya ya kujihami NATO inafanya kosa kubwa la kijinga kwa kutosaidia kusindikiza meli za mafuta kwenye mlango bahari wa Hormuz. Trump kwenye mkutano wa ikulu ya White House na waziri mkuu wa Ireland Michael Martin wakati wa siku ya Mtakatifu Patrick amesema NATO inafanya kosa kubwa la kijinga. Anasema hatuhitaji msaada wao, lakini walipaswa kuwepo, alisema Trump, akirudia kauli aliyoitoa awali kwenye mtandao wake wa Truth Social. Trump amemkosoa hasa waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer akisema hafanani na waziri mkuu wa zamani Winston Churchill. Anasema hajatuunga mkono na nadhani hilo ni kosa kubwa, alisema Trump, akisema hafanani na waziri mkuu wa zamani Winston Churchill. Hajatuunga mkono na nadhani hilo ni kosa kubwa. Rais huyo alisema Marekani haiko tayari kumaliza operesheni ya kijeshi nchini Iran kwa sasa, lakini akaongeza kuwa tutaondoka hivi karibuni. Trump pia alisema kujiuzulu kwa mkurugenzi wa kituo cha kitaifa cha kupambana na ugaidi Joe Kent ni jambo zuri, akimkosoa Kent kwa kuamini kuwa Iran si tishio la haraka kwa usalama wa Marekani. Siku zote nilidhani alikuwa dhaifu kwenye masuala ya usalama, dhaifu sana, alisema Trump kumuhusu Kent. Lakini waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema kuuawa kwa afisa mkuu wa usalama wa Iran Ali Larijani kunaweza kuwa ni hatua nyingine itakayowawezesha wa Iran kuasi dhidi ya serikali yao. Anasema leo asubuhi tulimwondoa Ali Larijani, mkuu wa walinzi wa mapinduzi, kundi la wahalifu ambalo kwa hakika linaiendesha Iran, alisema Netanyahu. Netanyahu aliongeza kuwa uasi dhidi ya serikali hautafanyika mara moja wala hautakuwa rahisi, lakini tukidumu katika hili tutawapa nafasi ya kuchukua hatima yao mikononi mwao. Vile vile wanajeshi wa Iran wanaandika makombora yanayorushwa katika maeneo ya Marekani na Israeli kwamba wataendelea na mashambulizi hadi wanajeshi wa mwisho wa Marekani atakapoondoka Mashariki ya Kati, kulingana na televisheni ya taifa ya Iran ilitoa picha ya kombora lenye maandishi kama hayo kwa Kiingereza. Vile vile rais wa Marekani Donald Trump amesema siku ya Jumanne hakuridhika na msimamo uliochukuliwa na washirika wa NATO wa Ulaya ambao kwa maoni yake hawakuipa Washington usaidizi wa kutosha katika mzozo wa Teheran. Vile vile mpango wa anga za juu wa Iran umeharibiwa na operesheni ya kijeshi ya Marekani na Israeli, kulingana na mkuu wa kamanda ya kaskazini ya vikosi vya jeshi la Marekani Jenerali Gregory Guillot. Sasa inaonekana Iran haina njia ya kutengeneza kombora la masafa marefu linaloweza kufika Marekani. Njia bora zaidi ya Teherani ya kutengeneza ICBM inayotishia nchi yake huenda ikaondolewa kupitia uharibifu wa mpango wake wa kurusha makombora angani. Guillot pia anaongoza kamanda ya ulinzi wa anga za juu ya Amerika Kaskazini. Vile vile gharama ya kampeni ya sasa ya kijeshi ya Marekani dhidi ya Iran ina hatari ya kufikia dola trilioni 1 ikiwa mapigano yataendelea. The Intercept ilinukuu makadirio ya wataalam na mienendo ya matumizi ya kijeshi. Pentagon ilisema Marekani ilitumia takriban dola bilioni 11.3 katika wiki moja tu ya vita vyake dhidi ya Iran. Mshauri wa uchumi wa Rais Donald Trump Kevin Hassett vilevile aliweka takwimu hiyo kuwa dola bilioni 12, The Intercept ilisema. Falme za Kiarabu zinaweza kushiriki kwenye juhudi zinazoongozwa na Marekani za kulinda usafirishaji kupitia mlango bahari wa Hormuz. Afisa mkuu wa Falme za Kiarabu anasema, akiongeza, ingawa hakuna mpango rasmi uliokubaliwa na majadiliano yanaendelea. Shirika la habari la Reuters limesema sote tuna jukumu la kuhakikisha mtiririko wa biashara, mtiririko wa nishati. Mshauri wa kidiplomasia wa rais wa Falme za Kiarabu Anwar Gargash alisema. Vilevile waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu na waziri wa ulinzi wa Israeli Katz wameruhusu jeshi kutekeleza mauaji ya makusudi dhidi ya maafisa wakuu wa Iran mara tu baada ya kupokea taarifa za kijasusi bila kusubiri idhini ya kisiasa kutoka kwa uongozi, ilisema idhaa ya 12 ya televisheni ya Israeli. Kulingana na idhaa hiyo ya TV, Hii itafanya iwezekane kuharakisha mchakato wa kufanya maamuzi. Hili linatumika pia kwa mashambulizi yanayowezekana dhidi ya viongozi na makamanda wa Hezbollah nchini Lebanon. Rais wa Iran Masoud Pezeshkian ameapa kulipa kisasi vikali dhidi ya wale waliohusika na kumua Ali Larijani, katibu wa Baraza Kuu la Usalama wa Kitaifa la Iran. Anasema tutalipiza kisasi vikali dhidi ya wale wote ambao mikononi mwao mna damu ya watetezi wasio na hatia lakini imara wa Iran, Pezeshkian alisema. Mapema waziri wa mambo ya nje Abbas Araghchi, wakati wa mazungumzo na mwenzake wa Azerbaijan, alionya kwamba nchi yoyote inayoruhusu eneo lake kutumiwa na Marekani au Israeli kwa uchokozi dhidi ya Iran ni shabaha halali ya Iran. Alinukuu sheria ya kimataifa na kusisitiza kwamba hatua za kujilinda za Iran zinaelekezwa pekee dhidi ya wavamizi. Vile vile, mlango bahari wa Hormuz utafunguliwa kwa ajili ya usafiri huru tu baada ya kumalizika kwa mapigano ya kijeshi katika eneo hilo na utekelezaji kamili wa masharti yaliyowekwa na Teheran, mwakilishi wa ngazi ya juu wa mamlaka ya Iran amedai. Mlango bahari wa Hormuz utafunguliwa tu kwa usitishaji mapigano kamili na kufuata masharti ya Iran bila masharti, afisa huyo wa Iran alisema, kama ilivyonukuliwa na Al Jazeera. Zaidi ya hayo, kulingana naye, mpango wowote wa kusitisha mapigano ambao haukidhi mahitaji yaliyowekwa na Teheran hautakubalika kwa Iran. Vilevile, bei za petroli nchini Marekani zimefikia dola 3.79 kwa galon, kiwango cha juu zaidi tangu Oktoba 2023, huku kukiwa na mgogoro wa nishati uliosababishwa na operation kati ya Marekani na Israeli dhidi ya Iran. Chama cha American Automobile Association kinasema. Mwezi mmoja uliopita kabla mzozo huo, bei zilisimama kwa dola 2.90. California ina bei za juu zaidi kwa dola 5.54 kwa galon. Rais wa Marekani Donald Trump mara nyingi ametaja bei za chini za petroli kama uthibitisho wa mafanikio ya sera yake ya nishati. CNN hapo awali iliripoti kwamba utawala ulipanga kutumia punguzo la bei kama hoja muhimu kwa Republican kabla uchaguzi wa katikati ya muhula wa Novemba. Angalau watu wanne wamefariki kwenye mashambulizi ya jeshi la anga la Israeli kwenye sehemu ya kati ya mji mkuu wa Lebanon, Wizara ya Afya ya Jamhuri imeripoti. Marekani wao wanapanga kupunguza vikwazo zaidi katika sekta ya mafuta ya Venezuela ili kuongeza uzalishaji wa hydrocarbon, huku kukiwa na mgogoro wa nishati unaosababishwa na migogoro ya Mashariki ya Kati, Bloomberg inasema. Hatua za ziada zinaweza kutangazwa wiki hii, ikiwa ni pamoja na kutoa leseni kwa makampuni ya kigeni kama vile ONGC, Videsh ya India, Maha Capital AB ya Sweden na J&F Investment ya Brazil, na kuanzisha utaratibu unaoruhusu makampuni zaidi kufanya kazi nchini humo. Kabla ya operesheni dhidi ya Iran, ujasusi wa kijeshi wa Marekani uliuonya uongozi wake mara kwa mara kuhusu hatari kubwa ya mashambulizi ya kulipiza kisasi kutoka Jamhuri ya Kiislamu dhidi ya malengo katika nchi za Kiarabu katika Mashariki ya Kati, Reuters inaripoti ikinukuu vyanzo vya ikulu ya White House. Rais Donald Trump hapo awali alisema kwamba mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Iran dhidi ya Qatar, Saudi Arabia, Falme za Kiarabu, Bahrain na Kuwait yalikuja kama mshangao kwa Marekani. Hata hivyo, ujasusi wa Marekani ulionya si tu kuhusu mashambulizi ya Jamhuri ya Kiislamu bali pia kuhusu hatari za kufunga mlango bahari wa Hormuz pamoja na matokeo mabaya yote kwa uchumi wa dunia. Ikulu ya White House inaonekana ilipuuza taarifa hii, shirika hilo linaamini. Kwa hivyo, utawala wa Marekani haukuwaamuru wafanyakazi wa kidiplomasia kuondoka kutoka kwa balozi kadhaa za kikanda hadi baada ya mashambulizi ya anga kuanza, kulingana na Reuters. Vilevile, zaidi ya ndege 10 zisizo na rubani za MQ-9 Reaper zilizotengenezwa Marekani zimepotea kwenye mapigano kama sehemu ya operation dhidi ya Iran, ABC News imeripoti ikinukuu maafisa wa Washington. Kulingana na maafisa, ndege hizo zisizo na rubani ziligharimu dola milioni 16 kila moja ziliponunuliwa katika kundi la nne. Vilevile, Iran inakusudia kutengeneza sheria mpya kwa meli zinazopita kwenye mlango bahari wa Hormuz baada ya kumalizika kwa vita na Marekani na Israeli. Waziri wa mambo ya nje wa Jamhuri ya Kiislamu Abbas Araghchi anasema, nadhani mifumo mipya ya udhibiti wa mlango bahari wa Hormuz na utaratibu wa kupita kwa meli unahitaji kutengenezwa baada ya kumalizika kwa vita ili kuhakikisha usambazaji salama katika eneo hili la maji kwa msingi wa kudumu kulingana na sheria zilizo wazi kwa kuzingatia maslahi ya Iran na eneo lote, anasema kwenye mahojiano na Al Jazeera. Vilevile, kifo cha katibu mkuu Baraza la Usalama wa Taifa la Iran Ali Larijani hakitaathiri utulivu wa mfumo wa kisiasa wa nchi hiyo. Waziri wa mambo ya nje Abbas Araghchi anasema Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ina muundo imara wa kisiasa kwenye taasisi zilizoimarika za kisiasa, kiuchumi na kijamii, anasema kwenye mahojiano na Al Jazeera. Kuwepo au kutokuwepo kwa mtu mmoja kuathiri muundo huu. Hatujapata mtu yeyote muhimu zaidi ya kiongozi mwenyewe, na hata kiongozi huyo aliuawa kishahidi, lakini mfumo huo utaendelea na kazi yake, mwanadiplomasia huyo alisema.
Shukrani kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.